Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Aniflita Mwinamila, nimetoka pale Msonga. Nimekuja toka mwezi wa 7, nilikuwa na hali mbaya sana. Hata kuona nilikuwa siwezi kuona vizuri. Lakini Mungu namshukuru kwa kunileta hapa Kahama. Nilikuwa ninazimia hata ninashindwa kuelewa niko wapi. Lakini Mungu ashukuriwe, nilikuja hapa kweli nimeombewa na mtu wa Mungu. Mpaka sasa hivi angalau ninaona, ninasikia, naweza nikaosha hata vyombo, napika hata pilau. Kwa siwezi hata chochote. Lakini Mungu wa mahali hapa anajibu. Nilikuwa siwezi hata kusinzia usingizi. Asubuhi nilikuwa nikilala mpaka jioni, usiku siwezi kulala. Ninamshukuru Mungu sasa hivi ninalala vizuri, ninainuka mpaka asubuhi, ninalala mpaka asubuhi. Nikimwambia Mungu nahitaji nilale mpaka asubuhi, kweli Mungu anafanya kazi mahali hapa. Nimesali sana makanisa lakini sijawahi kuona kanisa kama hili. Lakini Mungu anajibu kwa muda mfupi ambao nimekaa mahali hapa. Kweli Mungu yuko mahali hapa. Msizimie hata ambao mna shida. Mimi nimeachwa hata na mwanaume akaenda kuoa mwanamke mwingine. Mwanamume mtoto wangu alimuiba akawa amempeleka. Nikawa nimekosa msaada. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, alikuwa amejitoa kwamba nisaidie. Ila mpaka nimtafute kwenye simu hawezi kupiga mwenyewe. Lakini sasa hivi ninamshukuru Mungu kwa kuwa yeye anaweza, anatenda, kwa sababu amenifanyisha hata kufika mahali hapa. Angalau ameweza kunisapoti kwa hali kidogo. Kweli Mungu ninampenda wa mahali hapa. Nilikuwa natamani niendelee kukaa mahali hapa, lakini paukaa ndo hivyo, waniambia ndo pamefika mwisho. Sasa ninawaaga wapendwa mahali hapa na narudi nyumbani. Mungu awabariki mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina. Na waliokupokea Mungu awabariki.
Awabariki watendakazi, wamenihudumia vizuri toka kwenye kongamano, nimelala vizuri, nimekula vizuri. Nilikuwa siwezi hata kula chochote. Maji nilikuwa nikinywa kama vile yanaenda hata sisikii yanakokwenda, lakini sasa hivi nakuwa nakunywa maji vizuri.
Amina mama.
Mungu awabariki.
Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Lucia Peter. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyoyafanya juu yangu. Ilikuwa mwezi wa 9, mtu wa Mungu alifundisha neno linasema upendo wa Mungu kukumbuke. Nilitoka hapa ibadani siku ya Jumapili, kuna taasisi nilikuwa nimetuma maombi, nimesubiri ikawa ni kimya. Baadaye nikaja kusikia ile taasisi imeuzwa, imenunuliwa na mtu mwingine. Siku hiyo nimetoka ibadani, nilipigiwa simu Jumatatu kwa ajili ya Mungu kunikumbuka, upendo wa Mungu umenikumbuka. Siku hiyo nilipigiwa simu nikaambiwa, Lucia, tunaomba uje ufanye interview. Kweli nilienda siku hiyo nikafanya interview na nikafaulu. Pale pale nikaambiwa uanze kazi. Baada ya hapo, kabla ya hapo nyuma nilikuwa nimetoa nadhiri kwamba mshahara wangu wa kwanza nitautoa kwa Bwana. Kwa kweli mtu wa Mungu, nashukuru kwa maombi yako na pia nimerejesha mshahara wangu.
Amina. Amina mama, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Pius. Namshukuru sana Mungu, nimeweza kufanya mtihani wa taifa darasa la 7 na nimechaguliwa kwenda kidato cha kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Amina. Mimi kwa jina naitwa Sara Francis, naishi pale Lunzewe. Nimekuja kujiunga na ninyi. Amina. Amina sana.
Piga magoti kabisa, piga.
Amina.
Nimekuja kujiunga na ninyi pia, napenda mnizae na mimi kule tawi hili lipatikane kule Runzewe.
Amina.
Amin.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niliposikia yule mama aliyesema Msonga, nikaisia kwamba ni Msonga ya Runzewe au ni Msonga ya wapi?
Ya huko huko.
Mungu atubariki sana.
Haya,
Na mimi pia nahitaji huduma ifike kule Runzewe.
tayari imeshafika.
Karibuni sana kule Runzewe na Mungu awabariki. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail Paulo, namshukuru Mungu amenisaidia, nimefaulu, najiunga na kidato cha kwanza. Baba, ubarikiwe kwa maombi yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kama kawaida yangu napenda kumshukuru Mungu kwanza awamu ya yote kwa kunifikisha hapa kiwa salama kabisa.